Fi nnar wa na'udhu billah a'adhana Allahu minha. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna binuril fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Allahumma ij'al Qur'ana 'azima rabia qulubina wa shifaa sudurina wa zahaba ahzanina wa kafaratan lisayiatina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana ya rabbal alamin. Nawaitu ta'alluma wa ta'limi wa nafa wal intifa. Amma ba'du, tukiendelea na darasa yetu leo tunasoma aya moja ya mwisho ya Suratul Luqman. Inna Allaha indahu ilmu saa. Hii ni aya inayoelezea wanaita mafatihul ghaibi, mafatihul funguo za yale yenye kufichikamana ambayo hakuna ayajuaye yoyote isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa anataja Mwenyezi Mungu mambo kadhaa ambayo hakuna mtu anayajua yoyote ila yeye. Kiyama kitakuwa ni lini? Mvua itakuja lini? Matumboni mwa viumbe kuna kitu gani na kitazaliwa nini? Kesho kutatokea nini? Mtu atakufa lini na wapi? Mambo sita. Mambo sita haya, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Al-Harith, aliwahi kumfata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anaitwa Al-Harith ibn Amri. Ilikuwa mijitu katika watu wa badia, watu wa vijijini huko, ndio wale wanaitwa mabedui. Alimwambia Mtume Muhammad, a'udhu billahi minash shaitani rajim, kasema inna mraati hubla, mke wangu ana mimba. Muhammad, fa akhbirni bima talidu, hebu nielezee atakachokizaa, atazaa nini? Wa biladuna mujdiba, na miji yetu ni kame, imepigwa na jua sana. Fa akhbirni mata yanzilu lghaithu, nieleze mvua itashuka lini. Waqad alimtu mata wulidtu, na nishajua nilizaliwa lini, siku gani nilozaliwa naijua. Fa akhbirni mata amutu, nieleze nitakufa lini. Nani huyo? Al-Harithu ibnu Amri alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama wewe mtume kweli, hebu nifungulie vitendawili hivi, Mke wangu mimi ana mimba, kwa vyovyote atazaa. Haya, niambie atazaa nini? Jua kali, miji yetu imepigwa na ukame, twataka mvua lini? Sawa sawa. Najua mimi siku niliozaliwa tarehe kadhaa, hebu niambie nitakufa lini na wapi? Mambo sita haya Al-Harith ibn Amri aliomuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inakuja Qur'ani pale pale na aya hii, inna Allaha indahu ilmu saa, hakika Mwenyezi Mungu ujuzi wa lini kiyama ukwake, ukwake, yani uko kwake. Hakuna mtu anayejua kiyama ni lini. Inna Allaha indahu ilmu saa, Mwenyezi Mungu peke yake ndio mwenye ujuzi wa lini kitashuka hicho kiyama. Kama alivyokuja Jibril katika ile hadithi aliyoipokea Saidina Umar ibn al-Khattab, aliomuuliza yale mambo matatu mpaka manne, akhbirni anil imani wa akhbirni anil islami akhbirni anil ihsani. Sawa. Kisha akamwambia wa akhbirni anis saa. Alimfuata kwa mambo manne hayo. Muhammad sallallahu ta'ala alayka wasallama, nimekujia, hebu niambie ni nini imani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Sayyidina Jibril, al-imanu billahi wa an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi. Mambo sita: kuamini Mungu, kuamini malaika, kuamini vitabu, kuamini mitume, kuamini siku ya Kiyama na kuamini mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala inayoitwa qadar, upande wa kheri na shari. Akamwambia sadakta, umesema kweli, umesema kweli. Sayyiduna Umar akasema faajibna minhu yasaluhu wa yusaddiquhu, si tulishangaa anamuuliza na hapo hapo anamsadikisha. Amevaa sura zote mbili, sura ya kutojua na kujua, sura ya kutojua na kujua. Nieleze kana kwamba hajui. Alivyoelezwa akasema sawa sawa, ndio hivyo hivyo. Anasema faajibna minhu, tukaanza kumshangaa nani huyu. Thumma qala lahu wa akhbirni anil islami, kisha akamwambia nieleza Uislamu ni nini. Akamwambia shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammada rasulullah, wa iqami sala wa itai zaka wa saumi ramadhana wa hajjul baiti man istataa ilaihi sabila. Mambo matano: shahada, swala, zaka, saumu, hija kwa awezaye. Akasema tena sadakta, hivyo hivyo. Kisha akamwambia fa akhbirni, nao hiyo nao ndo al'an, nieleze sasa anil ihsani, ma huwa al ihsan? Akamwambia al ihsan an ta'buda Allaha kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, ni kumwabudu Mungu katika mazingira na hali kana kwamba unamuona, na usipomuona ujua kwamba yeye anakuona. Thumma intalaqa ar-rajulu sailu falabithtu maliyan Faqala li Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ya Umaru atadri mani sailu faqultu lahu Allahu wa rasuluhu a'lam. Faqala al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam innahu Jibrilun atakum yuallimukum dinakum. Lakini kabla ya kufika hapo akamwambia fa akhbirni ani saa, nieleze kiyama lini, nieleze kiyama lini. Akamwambia wamal mas'ulu anha bi'alama minas sa'il, wamal mas'ulu anha bi'alama minas sa'il. Hakuwa mwenye kuulizwa swali hilo ni mjuzi wa jawabu lake kuliko muulizaji. Hapa sasa naomba sasa tulifikicha macho. Sasa huyu mtu si wa kawaida, anaulizia kiyama, kisha mtume anambia kiyama unakijua wewe, mimi sikijui, wewe ndio unajua kiyama. Hapa akamwambia wa akhbirni an amaratiha, nieleze dalili za kiyama. Akamwambia hizo naweza kujua, antalida al-amatu rabbataha wa antara al-urata al-hufata ri'aa shah yatatawaluna fil bunyan. Mswalieni Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Haitoshi, mswalieni Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Bado moja tupate witri, tumswalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Nikwambie kitu, kila ukisema Allahumma salli wa sallim alayhi unapata thawabu 10, unafutiwa madhambi 10, na unapanda daraja 10, na unaongezewa kipande cha riziki. Tumswalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sawa. Kwa hiyo usiambiwe tumswalie Mtume meka,
Allahumma salli wa sallim alayhi.
haiwezekani. Kwanza unapata laana. Rahima anfu rajulin dhukirtu indahu falam yusalli alayya, maneno ya mwenyewe anasema hivyo, amelaanika mtu ambaye amesikia nimetajwa kisha hajaniswalia. Kwa hiyo bora ukose thawabu kuliko kulaanika. Thawabu upati na laana unapata. Huyo ndo Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Namna hiyo. Wenzenu zamani ilikuwa hata akianguka wanasema Muhammad. Umeona? Ndo kaanguka mtu. Akiona kitu cha ajabu anasema salala. Wazaramu ndo akasema lo masalale, lo ile ni Allahumma salli alayhi. Alikuwa hajaipata vizuri. Ndo lo masalale. Umeona kuna ha usakt. Lo masalala. Ndo Allahumma salli ala.
Sallu ala nabi.
Sawa. Sasa akamwambia nieleze kiyama, ndio somo letu hilo. Inna Allaha indahu ilmu saa. Hadithi yetu hiyo inaungana hapo. Hakika Mwenyezi Mungu mbele yake tu ndo kwenye ujuzi wa kiyama. Hapa Jibril alayhi salamu anamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kiyama ni lini? Akamwambia walmal mas'ulu anha bi'alama minasail, wewe unayeniuliza ndo unajua kiyama lini kuliko mimi niulizwaye. Akaambia kama hujui basi nieleze alama za kiyama. Tuzisikilizeni sasa alama za kiyama. Akamwambia antalidal amatu rabbataha, ni siku utakapoona mjakazi amezaa bibi yake. Rabbata yani bosi wake. Mjakazi kuzaa bosi wake. Mnamjua mjakazi? Inawezekana watu hawamjui mjakazi. Mjakazi ni mtumwa wa kike. Wa kiume anaitwa abdun, wa kike anaitwa amatun. Sawa? Na wazee wetu wa kipwani zamani walikuwa na watoto, wakizaa watoto wawili wawili, kwa kike na wa kiume tu. Yule mmoja anaitwa kitwana wa kiume huyo, na wa kike anaitwa kijakazi. Kuna kitwana na hata mamangu mimi lile kijakazi ni katika falsafa hiyo. Jina lake Buduri. Nani? Buduri, Albudur Jina la mamangu mimi. Lakini maana akiitwa Kijakazi, alizaliwa na kaka yake marehemu anaitwa Rajabu. Kwa hiyo yule akaitwa Kitwana na yeye akaitwa Kijakazi. Ilikuwa ni mambo ya huku pwani pwani. Akizaa mtu watoto hawa wawili, kiwa kiume na kike, sikuna Kulwa na Doto. Sasa kuna wale pacha wa nje anaitwa Kitwana Kijakazi, lakini wanakuwa na majina yao. Anaweza mtu akaitwa Kitwana kumbe ni Salimu, Kijakazi kumbe ni Adija. Sasa Kijakazi ni mtumwa wa kike, Kitwana ni mtumwa wa kiume. Kiarabu yule wa kiume anaitwa Abidun, sawa, na huyu wa kike anaitwa Amatun. Msalini Mtume Muhammad. Katika alama za Kiyama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema antalidal amatu rabbata, ni kuzaa kijakazi kumzaa bosi wake. Kivipi? Anasema kijakazi yule mtumwa wa kike anakuwa ni mmilikiwa wa bwana wake ala milki yamin, ala milki, yani anamiliki na anaweza pia kuzaa naye, tutumia lugha hiyo, na sheria inamruhusu wakati ule mpaka kesho. Umefahamu au bado? Kwa hiyo wanawake hawa harair, yani wanawake waungwana, mtu Kiislamu mwisho ni wangapi? Wanne. Lakini milki liyamin unaweza kuwa nao hata laki moja na wote wako mara mbili hizo eh? Angalia Abdul Jabbar anasema. Sasa huyu mjakazi ikiwa amezaa na yule bosi wake, huyu mtoto huyu naye anakuwa bosi. Tumeelewana? Kwa sababu kazaliwa na bwana mkubwa. Kwa hiyo kama mama yake alivyomilikiwa na baba yake, na yeye kwa mansibi ya baba yake anammiliki nani? Mama yake. Kwa hiyo yule mama upande mmoja yule anakuwa ni mwanawe, lakini upande wa pili ni bwana wake. Sema tu kwa sababu ya mama na kwa sababu ya ule hawezi kumla. Msalimu Mtume Muhammad. Mnaeleka vizuri eh? Mbona hamumsalimu Mtume Muhammad? Kuna baadhi ya sheria mnakuwa hamzijui kwa sababu hamjapenda penda kusoma dini. Sawa? Ndo mtu mmoja juzi sijui niseme tu ndo elimu yenyewe. Ulikuwa mjadala hapa, tunaweza kuwaalika wasiokuwa Waislamu tukafuturu nao. Mnauona huo eh? Na ni kweli kwenu mushkeli huo eh? Sio mushkeli, lakini kuna baadhi ya watu ni mushkeli na hawataki kusikia jambo hilo. Mimi nikamwambia mtu mmoja kwa siri siri, lakini nikamwambia kuna mambo makubwa we nikikwambia mwenyewe utashangaa katika dini. Nikamwambia unajua kama Muislamu anaruhusiwa kumuoa Myahudi? Sasa tizama, kula futari na kumuoa hatari kwa nyie. Nawauliza, walmuhsanati, soma hiyo aya, walmuhsanati minan nisa, mpaka mwisho utakutana na jambo hilo la hatari kabisa, kwamba tunaweza sisi Waislamu tukaoa wanawake wa Kiyahudi na wanawake wa Kinaswara. Aya mpaka leo inafanya kazi. Sasa hili la kuweza kumuoa Fausta na lile la kufuturu naye, baya lipi? Sasa nyinyi mnajiamulia tu, hamjui bwana, mnakuwa wakali kweli kweli. Fai haifai, haifaije sasa? Haifaije sasa?
Soma aya hiyo kwa nguvu, tuisome hapa alafu tuidadavue. Hamjaiona mpaka sasa?
والمحصنات من النساء إلا ما ملكت.
Soma. Lete bwana, uoni wewe. Si ndo mnataka? Ndio bado tunaposema tujeni tujeni madarasani. Mwenyezi Mungu anasema hivi. Iko wapi ile?
Mwanzo kabisa.
Ziko mbili hizi mpaka tatu, unajua eh?
والمحصنات من النساء.
Walmuhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaykum wa uhilla lakum ma waraa dhalikum an tabtaghu bi amwalikum muhsinina ghayra musafihin famastamta'tum bihim minhunna faatuhunna ujurahunna fariidha wala junaha alaykum fima taradaytum bihi min ba'di al-fariidha inna Allaha kana aliman hakima. Sio hii sawa? Waman lam yastati' minkum tawlan an yankiha almuhsanati almu'minati famimma malakat aymanukum min fatayatikum almu'minati wallahu a'lam biimanikum ba'dukum min ba'd fankihuhunna biidhni ahlihinna wa atuhunna ujurahunna bilma'ruf muhsanatin ghayra musafihat wala mutakhidhati akhdani fa idha uhsinna fa in atayna bifahishatin fa alayna nisfu ma 'ala almuhsanati min al'adhab dhalika liman khashiya minkum wa an tasbiru khairun lakum wallahu ghafurur rahim. Naitaka ile ipo aya ngapi? Aya ya 5 Suratu Maryam. Sikia chuma hicho. Aya ya 5 Suratu Maryam. Maida. Maida, sawa sawa. Suratu Maida. Suratu Maida aya ya 5. Leo Alyauma uhilla lakum, inaanza ile aya.
اليوم أحل لكم الطيبات طعام الذين أوتوا الكتاب
Umeona kazi hiyo? Hii hapa hii. Alyauma uhilla lakum at-tayyibatu wa ta'amu alladhina utul kitabi hillun lakum. Umeona ngoma hiyo? Wa ta'amukum hillun lahun. Alafu wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladhina utul kitab min qablikum idha ataitumuhunna ujurahunna muhsinina. Nenda kaisome aya hii au hapa, wal muhsanatu minal mu'minat wal muhsanatu minal ladhina, Mayahudi hao, wanawake wa Kiyahudi hao hapo. Unabaki tu ugomvi wa wanachuoni, je, ni hawa au wale? Utakavyojibu unaingia.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Msalimu Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim
Utakavyojibu hawa au utakavyojibu unaingia, kwa sababu hii aya ghairu mansukha, iko mpaka leo.
غير منسوخ.
Aya haijanasikiwa hii, ipo mpaka leo. Sasa acheni kufikia pahala mkahukumu hukumu, wenzenu wamesoma sana mpaka wakiulizwa wanajibu. Tumeelewana vizuri eh? Lakini anasema bana, mtu mmoja kananiambia mimi sijui, hapana hiyo haya. Kwa hiyo kumfuturisha na kumuoa mbaya ipi? Umemuoa kabisa, unalala naye, mnajifunika shuka moja. Unasemaje Sheikh? Unasemaje Sheikh Mwinyi? Bado una hoja na mie? Bado una hoja na mimi kwenye mtandao huko? Utaniambiaje? Naanzisha mjadala mwingine. Basi wala tasalu, la tasalu anil ashiya in tubda lakum tasukum, msije mkaulizia vitu mkijibiwa vitawachanganya zaidi.
Sallu ala nabi.
La tasalu an ashiya, Mungu anasema katika Qur'ani, msiulizie vitu fulani, in tubda lakum, mkijibiwa tasukum, vitawachanganya zaidi. Sasa mmechanganyikiwa leo hapo, na hakika kabisa changanyikiweni hivyo hivyo, kwa sababu hamtaki kusoma.
Lakini Mungu anasema katika Qur'ani hiyo hiyo, la yanhakumullahu la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini an tabarruhum wa tuqsitu ilayhi. Ni aya, Mungu hakukatazeni kwa wale ambao hawakupigeni vita katika dini. Sio dini yenu, wao wana dini yao na nyinyi mna dini, lakini hawapigi vita. Antabarruhum, kuwafanyia wema,
Salu ala nabi.
watuksitu, na kuwafanyia uadilifu. Hiyo aya, msiulize ulize vitu wakati mwingine wenzenu tuko fresh. Jazba kwenye dini, huu mchezo hautaki hasira. Na unapoamua kutoka mbele sasa kusema vitu, useme na hoja. So unasema kwa fikra yako, acha. Acha kabisa, utaharibu. Mtu kakalia kiti kama hichi kajiamini. Mmeelewa vizuri? Haya, ngoma hiyo unaambiwa nenda kampose Rose. Unasemaje mzee? Utabaki kusema sio huyu. Yupi sasa? Kama sio huyu, mbona yule unamkataa? Tumsalie Mtume Muhammad. Ndio Qurani hiyo. Niendelee. Turudi pale bwana, inna Allaha indahu ilmu saa. Tulikuwa tunaelezea kuhusiana na mjakazi Antalida, miongoni mwa alama za kiyama, miongoni mwa alama za antalida al-amatu rabbata, ni mjakazi kumzaa bosi wake. Hapa wanachuoni wamefikia pahala kwenda mbali zaidi, wanasema mpaka haya mazingira tuliokuwa nayo sasa ya mama kumwogopa binti yake au mama kutumwa na kuamrishwa na binti yake, ni ndio inaingia maana hiyo antalidal amatu, sababu kuna wakati ama inatumika kwa kila mwanamke kama vile abdu inatumika kwa kila. Mmenielewa vizuri? Qul ya ibadiya, hawa sio watumwa eh? Abdu abdu wamekuwa wengi. Kwa hiyo ama hapa inakuja, unaweza kufasiri ni kuzaa mwanamke binti yake anayemuogopa. Akitokea binti yake, mama anasema Mtume Muhammad, si naambiwa nipelekwe wapi saa hizi? Wale watoto wa kike wanasema, mama nakwambia niache, niache mamangu na kuheshimu, lakini binti huyo kamshikia kiuno mamake. Ndio mipango ya Mungu tu, lakini ningetangulia mimi pia ningekuzaa. Na mama anasema mwanangu basi amekuisha wewe, nisamee, nisamee mwanangu, tena nisamee malkia wangu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema siku mkiona hayo yapo mitaani, kiyama kishafika. Haya, tuulizane, yapo hayapo hayo? Hamna majumbani kwetu eh?
Kwa tafsiri ya pili, tafsiri ya pili naona ina nguvu sana.
Tafsiri ya pili na nguvu sana eh? Ndio yale tunasema tusomeni. Kwa hiyo antalida al-amatu, mwanamke kuzaa rabataha, bosi wake. Ndio hayo tuliokuwa nayo, mimbabi taklib, na baba kumzaa bosi wake. Wote tunawaogopa watoto wetu sasa hivi. Akitokea mtoto na babangu niambie, yani mwanao unamuita. Zamani wazee wetu walituita baba ni ya heshima tu, lakini sasa hivi baba bi maana baba. Naam baba kwema huko, niambie. Na akiwa na vijihela hela ndio humwezi mwanao, kisa na hela. Ukiumwa na kupeleka hospitali, ukifanyaje anakuhamisha nyumba hiyo. Hii nyumba baba mimi sitaki, kila siku nakaa Magomeni Makuti, sasa twende tukakae Masaki. Na lugha anakubadilisha. Sawa, imefika haijafika? Haya, hiyo moja katika alama za kiyama eh? Ya pili, wa antara alurata alhufata riaa asha yatatawaluna fil bunyan, na pale utakapowaona nani alurata, watu ambao culture yao ni kutembea uchi, Hawakuwa wakivaa zamani. Alhufata, culture yao ni kutembea bea peku peku, hawavai viatu. Riaa asha, wachunga mbuzi. Siku ukiwaona yatatawaluna Kariakoo fil buniani, umeona hivyo ingia Kariakoo. Siku ukiwaona yatatawaluna Magomeni fil buniani, pia inakaa. Siku ukiwaona hawa watu wenye alama ngapi? Watembea uchi, watembea pekupeku, wachungaji. Siku ukiona umekuja mjini, ndio wanashindana katika majengo marefu, ndio majengo yao. Basi ukiona hali hiyo ujue alama ya kiyama hicho, kiyama kishafika. Hiyo bado haijaja eh? Eh? Imekuja? Eh? Ishaanza? Kwani nyinyi mnajua hao al-urata al-hufata ri'a asha wapo? Mimi siwajui. Tumsalie Mtume Muhammad. Mtume Muhammad sallallahu ni mtume wa kweli. Wenyewe mnawapisha mjini, tumesema juzi, wenyewe mfanye nyumba hii watu fulani hawa ndio nyumba yao. Kwa nani? Tena unamuita kwa si hapo kwa nani hapo? Naogopa mimi kumtaja. Hivi Watanzania tunao watu hao? Yaani tangu zamani wao hawavai, ni shuka tu, akipiga shuka hivi katoka. Chuku chuku shuka hiyo. Siku ukiwaona wale wamekuja mjini wanashindana katika kujenga majumba marefu marefu, Mtume anasema hiyo alama katika alama za kiyama.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Na ziko nyingi sana, nyingi kweli kweli, kama tunaamua kuzitaja hapa inshallah Mungu akijalia, inawezekana kesho tukazitaja baadhi, lakini tutosheke na hizo mbili tu. Haya, kisha akaondoka. Kwa hiyo kiyama jamani, kisha kurubia, kisha waje miongoni mwa alama za kiyama ni muda kuwa mfupi. Muda miongoni za alama za kiyama, mbali kuwa karibu. Miongoni za alama za kiyama, wanachuoni kufa. Hayo yametokea hajatokea? Mbali kuwa karibu imetokea hajatokea? Miji yenu yote mnatengeza mwendo kasi. Zamani kutoka hapa Magomeni mpaka pale kunaitwa Vikindu ilikuwa ni miji miwili mbali mbali kweli. Kisemvule, Mkuranga, sawa, sikwambii Kisiju, sawa. Lakini sasa hivi kweli Kisemvule ni mbali na Magomeni, Kiluvya. Basi mwenzenu nimeachiwa darasa na mzee wangu alikuwa akisomesha Morogoro, mwenyewe alikuwa anakwenda siku tatu siku. Mimi sasa hivi naswali alasiri hapa, naswali alafu magharibi niko Morogoro, nasomesha baada ya isha, saa 5 saa 6 niko Dar es Salaam nalala. Wallahi naenda nasomesha mwenyewe, wakati huo anasomesha kazi kweli kweli, anatafuta nauli na muda mrefu, sawa. Lakini sasa hivi tuko hapa, mimi nimeachana na mtu saa 7 leo, karibu na saa 7 anaenda zake Qatar. Naingia darasani anaambia bwana, mimi niko Qatar, niko Doha saizi. Moja katika alama za kiyama. Lakini pia wanachuoni kufa, moja katika alama za kiyama, na vitu vingi sana. Lakini hizo ni alama, na maana ya alama ni watu kujipanga na kitakachotokea huko mbele. Bahati mbaya sisi ndo kwanza tuna mipango ya kuishi.
Hatukatazwi. Kun fi dunya kaannaka gharibun au abir. Ehe, yani ish kaannaka, yani i'mal lidunyaka kaannaka ta'ishu abadan wa'mal li akhiratika kaannaka tamutu ghadan. Maneno ya Mtume Muhammad. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, ishughulikie dunia yako kama vile ufi. Hilo tunalo, hilo namna tunavyoishughulikia na kuitafuta dunia, wallahi kama hatufi, kama hatufi. Lakini lile la pili la kwamba itumikie akhira yako kama unakufa kesho, hilo hatuna. Tunatakiwa tuwe na yote mawili. I'mal lidunyaka, itumikie dunia yako, itafute dunia yako, kaannaka taishu abadan, kana kwamba wewe utaishi milele hufi. Lakini wa'mal liakhiratik, na itumikie akhira yako, kaannaka tamutu ghadan, kama unakufa kesho. Hili hatuna, tuwe na yote mawili, semeni inshallah. Tuitafute dunia kweli kweli tena, lakini pia tuitafute akhira kweli kweli. Wakati huo tunatafuta dunia na wakati huo tunatafuta akhira. Na uzuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muda wa kutafuta dunia ametupa muda mrefu. Tizama unavyoswali alfajiri mpaka unaswali adhuhuri, kuna masaa mangapi? Masaa tangu tulivyoswali alfajiri mpaka hapo tutakapokuja kuswali adhuhuri tumetumia masaa mangapi? Manane karibu, eh? Yale masaa manane yote Mungu kakupa, nenda kimbizana na dunia. Yeye kachukua dukaikati tu, vidakika vichache alfajiri, kisha anakutaka tena hapa msikitini kwa Mursalina hapa dakika 10 tu, dakika, kisha rudi duniani kwako, kaitafute dunia yako mpaka alasiri. Masaa mangapi tangu saa 7? Matatu anakupa. Kisha rudi tena hapa alasiri, dukaikati, vimuda vichache, dakika 10, kisha kapambane na duka lako mpaka magharibi. Tumeelewana? Masaa mangapi? Mawili mpaka matatu. Kisha unakuja tena isha, magharibi, isha, kutoka isha mpaka wakati huo tena anakupa usiku, nenda kalale, kazae, kafanyaje sijui, masaa chongo mzima, jirushe rushe, kama wewe mtu kula chipsi kale chipsi, dunia hiyo. Kisha njoo tena vidakika. Huo ndio uzuri wa Mwenyezi Mungu. Lakini sisi yale masaa mengi aliyotupa ya dunia hayatutoshi, tunachukua mpaka haya masaa machache tunatia katika yale mengi. Kuanzia alfajiri mtu mpaka isha hajaswali. Hajaswali, wakati huku nataka vidakika dakika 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 tu. Na hakuna swala jamani ya dakika 20, haipo. Mimi nimeswalisha hapa tangu mwaka 90, sijawahi kuswalisha dakika 15. Sijawahi kuswalisha. Kuna mwaka mmoja nilisafiri hapa, nilikwenda hija, nikamwacha imamu fulani ananisaidia saidia hapa, simtaji jina. Nikakaa kule kama siku 20 na kitu hivi. Nilivyorudi mzee mmoja akamwambia, alhamdulillah umerudi mwenyewe bwana. Vipi? Imamu angetuua.
Sallu ala nabi.
Angewaua Mursalina. Bwana. Sasa anasema, ananambia hapa kwenye kurukuu sawa, lakini hata kwenye kuitadili dakika 5. Yaani akitoka kwenye kurukuu akirudi hapa Mursalina anapiga dakika, alafu akisujudu wengine sio wagonjwa pumzi bwana. Nikamwambia baba, kama alivyomwambia Mtume, alimwambia mmoja katika sahaba zake, atuhibu antakuna fatana, unataka kuwa fitna uwakimbize watu msikitini? Punguza hicho swala, punguza. Sheikh Mursalina, watu wana mambo yao Sawa. Kidogo kidogo tu. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah. Hawa sawa, ndoa salamu, watu warudi. Niwaambie kitu kimoja cha ajabu sana. Swala moja tukijalia tunaswali dakika 15, tunaswali dakika mara tano ni masaa mangapi?
Saa 1:15. Na Mungu ametupa ndani ya siku moja masaa mangapi? Hivi kweli masaa 24 kumpa Mwenyezi Mungu saa 1:15 mtihani? Nyie wenzangu tusoswali. Masaa 24 Mwenyezi Mungu anatupa masaa. Katika masaa 24 anataka saa 1:15 tu, na sio saa 1:15 kwa sababu hakuna swala ya robo saa. Utafukuzwa msikitini ukiswalisha robo saa. Mimi nafarudhisha tu kama tukijalia robo saa, lakini umo umo tu dakika 10, 8, 6. Wewe itizame magharibi ya leo kama itachukua hata dakika 4. Na vile tena mtu anaswali kisha liweka embe lake pale, kaalikwa. Yaani maimamu wote Ramadhani magharibi hamna sura. Yaani ndio ndefu. Inna atainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Allahu akbar. Wewe si unapiga bayati we? Mbona inna atainaka? Sheikh Usman. Na ukipiga hata wadhuha, tizama kazi kwa maamuma huko. Ukianza tu ile Bismillahir Rahmanir Rahim, wadhuha wal laili idha saja, maamuma wanaangalia. Imam nani leo huko?
Sallu ala nabi.
Tumeelewana namna tunavyoipenda dunia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema i'mal, elangu ile ndushie hiyo nimetunzwa jamani. I'mal liduniyaka kaannaka taishu abadan, itumikie dunia yako kama unaishi milele. Hilo akatai. Jenga, zaa, nunua mashamba, nunua majumba, fungua makampuni, sawa. Lakini upande wa pili, asante bwana. Imamu mmoja yuko juu kule kanielewa. Ya pili, i'mal li akhiratika kaannaka tamutu ghadan, itumikie akhira yako kana kwamba unakufa. Tuwe na yote mawili, semeni inshallah. Yani tuitafuteni sana dunia na hapo hapo tuitafute sana akhira, sawa. Upande mmoja haiwezekani, unajitesa. Haya, inna Allaha indahu ilmu saa, hakika Mwenyezi Mungu mbele yake kuna ilmu ya kiyama. Ndiyo eh? Yani anayejua kiyama hakuna isipokuwa nani? Wa yunazzilu lghaitha, na anateremsha mvua. Anateremsha lini mvua itakuja hakuna zaidi ya Allah. Hata hizi microscope sometimes zinatuongopea eh? Inaweza mtu kunakuja mvua kubwa kweli kweli, linatokea jua la kumwaga. Sawa?
Kama ile.
Leo mlionaje leo mawingu yalivyokuwa leo? Silikuwa hatari? Ingekuwa saizi tunazama hapa. Ile haipo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anajua lini itakuja mvua. Sisi yetu sisi kama tunahitaji mvua ni kumuomba tu. Tuswalini salatul istisqa. Na sasa hivi maimamu wameacha kabisa. Kipindi hichi cha jua kali tunatakiwa tuswali salatul al-istisqa, swala ya kuomba mvua. Ipo swala ya kuomba, insha Allah Mungu aturudishe katika Uislamu huu. Tunapigwa na jua tunabaki kulisema tu jua kali. He he, jua kali, sijui kaachiwa mtoto mdogo leo. Hakuna kusema jua. Imamu atuite tuswalini swalatul al-istisqa, na vizuri iwe siku ya Ijumaa. Sawa sawa. Kwa hiyo Mungu la pili hilo anajua lini mvua itakuja. Wa ya'lamu ma fil arhami, na Mwenyezi Mungu anajua yaliyomo matumboni. Wa ya'lamu ma fil arhami, anajua yaliyomo matumboni. Hakusema wa ya'lamu man fil arham, kasema ma. Hapo ndo kwenye elimu kubwa. Yaani Mwenyezi Mungu kile kitu kikiwa tumboni, mimba ile, anajua yote yanayohusiana na ile mimba, kwamba je, itazaliwa lini au haitozaliwa? Je, ikizaliwa itakufa baada ya muda gani? Leo tunazo hizo ultrasound zinafikia kujua tu kwamba huyu mtoto ni wa kiume au, na mara nyingi zinakosea. Naweza kusema mtoto wa kiume kumbe mtoto wa kike, kumbe wa kiume.
Na zingine zishakosea zaidi. Sasa huyu mtoto akija huyu atakuwa na ugonjwa kadhaa, haji nao. Wengine wanasema huyu akija aishi zaidi ya siku 4, anaishi miaka 100. Wa ya'lamu ma fil arham, hakusema man fil arham. Mungu anajua mpaka tabia za hicho kitakacho zaliwa. Hivi kuna ultrasound inajua tabia za atakayezaliwa? Mungu anajua mpaka yule mtu kama akija atafanya kazi gani. Ultrasound inajua kwamba huyu mimba hii ikizaliwa huyu atakuwa mganga.
Huyu mcheza mpira.
Hakuna. Lakini Mwenyezi Mungu anajua ma fil arham, yaliyomo matumboni, yaliyomo. Hakusema kilichomo, yaliyomo, kwa sababu ya ma, yani tabia. Kama huyu mtu anakuja atakuwa msusuavu, huyu mtu anayekuja atakuwa mwenye hasira hasira, huyu mtu akija ataoa sana huyu, na kama mwanamke ataolewa, huyu atakayekuja huyu atakuwa rais. Nyie mnasukia tu mtu kawa mnaanza, si tulikuwa naye yule, mlikuwa naye vipi? Rai ndo wayalamu ma fil arham. Akasema mbele, wama tadiri nafsun madha taksibu ghadan, na nafsi haijui kesho itachuma nini. Mimi na wewe tumekaa hapa hatujui kesho tutapata nini, kesho tutapata nini. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja jana usiku tunaongea, sasa mimi leo chupu chupu nsifuturu, manake kwa namna nilivyolala jana nimelala mweupe. Nasema aya basi asubuhi bwana, hata simjui mtu gani, naangalia Tigo Pesa imeingia shilingi 50,000. Wama tadiri nafsu madha taksibu ghada. Sawa? Sisi kila kitakachotokea kesho kwa mtindo wa kizungu ni surprise. Mimi napenda surprise hiyo kuliko zile za majumbani. Kesho kuna nini? Nani anajua hapa? Basi kesho hapa kuanzia sekunde moja tu kuanzia sasa. Hapa wewe hujui mimi baada ya neno hili nitasema nini? Unajua? Mimi mwenyewe pia sijui. Mungu tu anayaleta. Wama tadiri nafsun madha taksibu ghada. Wama tadiri nafsun bi ayi ardhin tamut, na haijui nafsi itakufa wapi, ardhi gani, yani mtu atakufia wapi. Mimi naomba Mwenyezi Mungu aniue kwa jamaa zangu nipate kuzikwa. Naweza kufia baharini huko ukatafuta usipatikane. Sawa? Unakufa tena ndio inakuwa chakula cha samaki.
Sikia moja, na mzee wangu mimi alikuwa anaishi Marekani, nikamwambia mwanawe, mama anarudi Zanzibar kafe kwetu. Kipindi cha corona kile, nikamwambia mwanawe nifanyie mipango ili nije niangalie moyo. Ameenda amekufa corona kule kule Marekani.
Umeona kazi hiyo? Alikuwa anaishi Marekani, akamwambia mwanawe, nifanyie mpango nije Zanzibar nije kuisha kufa kwetu.
Alikuwa anaishi Marekani.
Akaja huko akakaa, baadaye akaumwa kidogo, akajisikia vibaya. Mwanawe akamwambia, bwana, nifanyie mpango nije kucheki kwenda, kafa huko huko Marekani. Sasa nini hiyo? Wakati wa Nabii Allah Suleiman, Mtume anahadithia, mswalie Mtume. Wakati wa Nabii Allah Suleiman, tunamjua Suleiman bin Daudi, Mwenyezi Mungu alimsakhirishia kila kitu, alimsakhirishia mpaka upepo. Ilikuwa yeye akisafiri anauamrisha upepo tu, nataka kwenda Tanga, upepo unamchukua. Alikuwa mtu ana kila kitu, tumeelewana? Akiamrisha majini, watu, wadudu, yeye ni kwa mfalme wa dunia nzima. Kwa hiyo siku moja alikaa na sahaba yake mmoja, kisha akaja Israeli, akaja lakini yule mtu hajui kama yule nani Israeli. Israeli kila akikaa anamtizama yule mtu, mpaka yule sahaba wa Suleimani akapata wasiwasi, akaambia Nabii Allah Suleimani, kwani huyu nani? Yupi huyu jamaa huyu? Ambia huyo ndo Israeli mtoa roho. Ai, vipi bwana?
Sasa tangu amekuja hapa ananikazia macho mimi tu. Sasa akaambia, sikiza bwana, ni uamrishe upepo wako uniondoe hapa. Uniondoe. Hii kitu sio sana. Huyu kaka ananitazama mimi. Suleiman akaambia unataka kwenda wapi? Akataja mbali sana. Haya, upepo mchukue huyu. Basi ile anatua tu, chuma akakutana nacho kule. Tumeelewana eh? Akafanya kazi yake. Kisha akarudi kwa Suleimani. E bwana vipi? Sasa unajua hapa yule jamaa ulikuwa naye, nilikuwa nashangaa wako wawili. Kwa sababu database yangu na manifesto inaonyesha huyu anafia Palestina. Sasa nimemkuta huku, ndio nilikuwa natazama huyu Umeelewa?
Sallu ala nabi.
Kwa hiyo nishamalizana naye Palestina huko. Msalim Mtume Muhammad. Allahu Akbar. Jazakallah khair. Kwema humu, sio kuna Israeli humu. Asante. Tumeelewana vizuri? Allahu Akbar. Uislamu bwana mtamu. Israeli alikuwa na yani anamtazama huyu Shabani au na time ndio ishafika, kwa sababu fa idha jaa ajaluhum la yastaqdimuna sa'atan wala yastaqdimun. Wakati ukifika Mungu anasema hawaongezewi watu, hawapunguzwi. Mbona wakati umefika na huyu yuko huku na nimeambiwa anakufa mbali huko. Kajitosa mwenye, bora angemwambia niache hapa hapa au nifiche tu. Bwana nipeleke Palestina, kumbe kule ndo alipoandikiwa. Kwa hiyo hujui utakufa wapi. Wewe wakati wote omba husnul alkhatima tu bas, na ufe sehemu nzuri. Kama mama yetu juzi amekufa wapi? Msikitini bwana. Yale ndio unatakiwa, unakufa msikitini. Sawa? Na ndio maana Mtume ana maneno yake anasema itaku mawadhi'atuhami, itaku ogopeni sehemu za tuhuma tuhuma. Usipende sana kuishi sehemu za mbaya mbaya. Jivute vute msikitini at least. Sawa? Lakini Mwenyezi Mungu ndio yeye anajua mimi nitakufa wapi, wewe utakufa wapi na lini. Wama tadri nafsum madha taksibu ghadan wama tadri nafsum bi ayi ardhin tamutun inna Allaha alimun khabir. Jamani, hakika Mwenyezi Mungu yeye ni mjuzi na ana habari ya kila jambo. Sawa? Kwa hiyo habari zetu hapa zote anazo. Sisi tukisoma aya hii zamani kitwarika, tukifika aya hii inaelezea kufa kufa, basi mashehe zetu walikuwa wanatuambia tutoe sadaka. Tutoe? Sasa mimi nasema tu, sio lazima mtoe. Maanake wanasema tunafanya kafara. Tumeelewana eh? Kwa hiyo waliotoa sadaka Mungu awabariki, kwa sababu mambo ya aya za kufa kufa hizi sio nzuri. Aliamka mmoja katika maswahaba akasema, mimi leo nimeamka nachukia haki na napenda batil. Nachukia haki na napenda fitna. Nasema nachukia haki na napenda. Wakakasirika. Saidna Umar akasema, wewe umeamka leo unachukia haki? Akasema yeye nachukia mauti. Nachukia kul innal mauta alladhi tafirunahu fa innahu mulaqikum. Na vipi unapenda fitna? Naamka napenda mali na watoto. Innama amwalukum ya ayyuhalladhina amanu inna min ba'dhi azwajikum wa auladikum fitna. Kwa hiyo sote sisi tunapenda fitna na tunachukia haki. Tumemaliza hii sura. Ala, haya. Ufi ufi.
Sallu ala nabi.
Tumemaliza leo mwezi ngapi? 24. Tumebakisha siku ngapi kufunga darasa yetu? Siku tatu. Sasa kuanzia kesho inshallah darasa yetu itakuwa ni maswali. Asante bwana. Itakuwa ni maswali. Sababu sura inayokuja ni ndefu, naogopa tuianze afa tuishie kati. Tumepata bakti mwaka huu, tumesoma sura mbili kwa ukamilifu. Tumesoma Sajida yote na tumesoma Luqmani Yote. Sasa Suratu Rum ni ndefu kidogo. Kwa hiyo tukianza alafu tukaishia kati, maneno yataungana. Tumuombe Mungu atufikishe mwakani ili tukianza Suratu Rum tuisome yote. Sasa hizi siku tatu hizi tulizokuja tutachagua cha kufanya, lakini nitawapa nafasi sana nyie kuuliza ili na mimi nipate kusoma. Najua kuna maswali mengi mtaniuliza, nitakuwa siyajui. Sawa? Ili na mimi nikaulize kwa walimu zangu wanaonisomesha mpaka leo. Tumeelewana vizuri? Na kuuliza katika darasa za nyuma tumesoma sura, hebu soma Sajida ina aya ngapi? 30 Sajida. Haya, na hizi tumemaliza leo aya ngapi? 34. Takriban tumesoma aya 64. Unaweza ukaenda kwa talii kama hapa sijaelewa, hapa sijaelewa, hapa ulisema hivi sijaelewa. Tunaweza tukafanya mambo hayo kuanzia kesho na kesho kutwa na mpaka ile siku yetu tunafunga darasa letu. Semeni inshallah. Kuna kitu kinaitwa mutalaat, mimi niseme na nyie mseme. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faki, nipe bahasha yangu, ahlana wa qaraba. Kuna irizi mle ma ahli al-qutri untha wa zakar, Rabbi wafik um lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama, warzuqin kulla halalan daima, wa akhilla atqiya ulama, nahdha bil khairi wa nufa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shu'un wa akirna min ridha minka al-uyun, waqdi 'anna rabbana kulla ad-duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun, waghfir istur anta akram man satar, wa salatullahi taghsha al-Mustafa man ila al-haqi da'ana wal wafa, bikitabi fi linnasi shifa, wa ala al-ali al-kirami shurafa, wa ala sahbi al-masabih al-ghurar alima sirri wa afa mustajib da. Rabbi fahimna معلومة برسول الله واحلل عنا المشكلات.